Namna tunavyofanya udhibiti wa hivi visumbufu, kwa visumbufu vya mlipuko, ikitokea mlipuko katika maeneo ya wakulima, wakulima wanapeleka taarifa kwa mamlaka za serikali za mitaa, yaani kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya au halmashauri ya mji, kulingana na sehemu ambapo mlipuko umetokea. Mkurugenzi ataiandikia mamlaka ya afya ya mimea kuhusiana na uwepo wa mlipuko wa visumbufu hivyo. Tukipata taarifa mamlaka, mara moja tunafika katika eneo kwanza kwa ajili ya kufanya survey. Survey inatusaidia kupata taarifa za kujiridhisha kwamba ni kweli mlipuko upo na upo kwa kiasi gani, ili tuweze kujua je, mlipuko huo unahitaji udhibiti au hauhitaji, kwa sababu kuna wakati kama mlipuko ni kidogo hamna haja ya kufanya udhibiti, lakini kama mlipuko ni mkubwa na tunaona kabisa kwamba mwisho wa siku utasababisha upungufu wa mazao kwa kiasi kikubwa, basi mara moja tukishafanya survey tunaleta ndege kwa ajili ya kufanya unyunyiziaji. Kwa mfano kama kuna mlipuko wa ndege waharibifu wanaoitwa kwelea kwelea, kama kuna mlipuko wa nzige wekundu, basi tunaleta ndege na ile ndege inafanya unyunyiziaji kwa ajili ya kudhibiti hao nzige au kwelea kwelea. Wakulima na wananchi kwa ujumla ni kwamba kwa sasa tupo mabanda ya Nane Nane, tupo Nane Nane uwanja wa Ikulu. Tunatoa elimu kuhusiana na namna mbalimbali za kufanya udhibiti wa visumbufu vya mazao. Tunatoa elimu kuhusiana na wafanyabiashara wale ambao wangependa kufanya biashara nje ya nchi, biashara ya mazao, tunawapa namna bora ya kufanya, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu ili kuweza kuweka afya za binadamu katika hali nzuri, lakini pia kutoathiri mazingira, kwa sababu viuatilifu pia vinaathiri afya za binadamu, lakini pia mazingira. Kwa hiyo nawasihi wafike, watutembelee. Tuko hapa banda la TPHPA, tuko tunatoa huduma hizo, wala wasiwe na shaka, watapata kila kitu, tuko full.
Kwa kuingiza hizo mbegu za ajabu ajabu kutoka nje, tumeshaleta ugonjwa unaoitwa BBT, BBTV, unaona? Huo sasa utamaliza migomba yetu yote tusipokuwa makini. Kwa hiyo tunajitahidi kunusuru migomba mingine kwa kukagua na kufanya survey katika mashamba mengi ya wakulima. Tukikuta kuna dalili ya ugonjwa huo, tunamshauri mkulima ang'oe na kuchoma haraka sana ili huo ugonjwa usije ukasambaa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakulima wengi, pita njia sahihi ambazo zina wakaguzi wetu, watakagua na itakuwa ni faida kwa serikali na nchi kwa ujumla, kuliko kuingiza kwa njia za panya. Tunaingiza hasara ya wadudu, magonjwa na shida zingine kama hizo. Hatupendi kuwa na vitu vibovu, kwa hiyo tuingize vitu salama kwa kupita njia salama, tutaokoa taifa letu na uchumi kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.